Wewe burudi hapa. Hivi unajifanya unioni eh? Unatoka wapi?
Ni kumaanisha hujui nakotoka?
Hivi ni swali gani unaniuliza la upumbavu? Nakuuliza hivi, unatoka wapi?
Unataka kumaanisha yani kabisa hujui nakotoka?
Hivi wewe nje tusianze kudhaniana. Unasikia? Tusianze kudhaniana. Nielezee unatoka wapi sasa hivi? Nilikuja mapema hapa sana. Ulikuwa wapi? Tena tangu lini umeanza kutoka hapa nyumbani bila idhini yangu mimi mwenyewe?
Nilikuwa kanisani.
Ulikuwa kanisani?
Umeridhika?
Ulikuwa kanisani? Wewe ulikuwa kanisani? Sogea, nitokee njia. Ah, pastor.
Bwana Michael.
Siku nyingi pastor.
Karibu sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Karibu sana Bwana Michael. Unaweza kuketi.
Hey.
How are you?
I'm fine.
Hey, umepotea.
Unajua katika hizi kazi zetu bwana, yani inakuwa kazi ngumu sana hata kupatikana. Kwa hiyo tena unaelewa familia pia naitafutia, unaona hiyo shughuli. Lakini nadhani mambo yote yako sawa na ndio maana nimekutembelea leo.
Naelewa.
Kwa hiyo nafikiri hata mke wangu amekuwa hapa siku ya leo kama sijakosea.
Mambo yote yako sawa na familia wako sawa na mke wako kuja, lakini leo kidogo sijamuona.
Leo hajaingia.
Leo sidhani nimemuona, ingawaje kulikuwa na mkutano, lakini sijamuona.
Hajakuwa.
Hajakuwa leo. Sidhani kuna shida lolote.
Hakuna shida, ni vile tu nimemzoea kwamba lazima akuwe kanisani. Unajua yeye anapenda kusali.
Najua hiyo naielewa, huwa anakuja wakati wote isipokuwa leo.
Kwa hiyo
Leo hata nashangaa wamama walikutana na hakuwemo, lakini yote ni sawa.
nimeona miradi kadhaa pale unaendelea Pastor kweli.
Ni maono, maono. Unajua usipokuwa na maono, Biblia inasema pasipo maono watu wanaangamia.
Kweli.
Kwa hivyo najaribu kufanya mambo mawili matatu, na ningetamani michango yenu. Mnapokwenda huko na huko, mnapofanya mambo kadha wa kadha, mnakuja pia mnatusukuma mbele ili tuendeleze mambo.
Haina issue Pastor. Mimi ukiwa na issue yote kuhusu kiela nipigie simu. Moja kwa moja nitakuona.
Nitakupigia.
Haina issue.
Asante. Asante.
Maana sasa hivi nakuwa busy sana. Lakini nikipata nafasi nakuja tu nakusalimia.
Asante.
Si ndio Pastor?
Asante.
Sasa kuna mahali nakimbia kidogo kwa ajili ya kuendelea na kazi. Kwa hiyo ningependa sana uniruhusu nani
Nitakuruhusu, ila tu ningetaka kuomba na wewe, na pia niwatakie amani kwa familia, na ndiposa Mungu awabariki.
Unataka kuniombea? Pastor, mimi sihitaji maombi bwana.
Unahitaji maombi, wacha tuombe. Asante Bwana, bariki Bwana Michael na familia, anapoenda wabariki, leta amani kwa familia yake na kwa watoto wake, katika jina la Yesu naomba, amen. Sasa wewe, asante sana.
Salama sana Pastor.
Nimeshukuru sana kutembelewa na wewe, na Bwana akubariki familia, salimia familia sana.
Haya. Haya. Sawa, haina issue Pastor. Haya, wacha mimi niondoke nikaone shughuli mbili tatu hivi.
Haya, asante. Ya. Haya, asante.
Haya. Angel! Angel!
Juliana! Juliana! Hebu njoo hapa. Huyu dadako yuko wapi?
Ametoka.
Ametoka?
Eh.
Ametoka kuelekea wapi?
Hajanielezea bali nimemwona tu akitoka.
Hajakwambia anaelekea wapi?
Ah.
Angel jamani, utakuwa umekwenda wapi tena mtoto? Mtoto amelala?
Eh, amelala.
Sawa. Nenda.
Hivi shemeji, kwani kuna tatizo?
Kuna tatizo. Kuna mambo madogo madogo tu yanatokea lakini tutayarekebisha. Sawa sawa.
Sawa.
Hakikisha kila kitu kiko sawa.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya. Angel. Angel. Mke wangu, hii tabia umeitoa wapi? Tangu lini umeanza kuja nyumbani ukiwa mlevi?
Tabia.
Mlikuwa na nani?
Wewe acha kusumbua, nasikia.
Sasa hata mtoto mwenyewe akikuona ukiwa hivi, mke wangu, hii inaleta picha gani? Hey, Junior. Junior. Mtoto atakuwa amelala kweli? Junior. Hebu twende baba. Tayari? Sasa ninaondoka na sijui kama nitarudi mapema. Vipi? Chakula kimeisha?
Eh, kimeisha.
Kimeisha. Sasa hii hela hapa. Hii hela ndio nunue chakula. Sawa sawa.
Sawa.
Hakikisha kila kitu kiko sawa, alafu mtoto mtayarishe mapema jioni.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Bye.
Twende. Twende.
Kaka, hali?
Safi tu. Niambie.
Niko salama. Familia?
Umeamua leo nitembelee?
Lazima tumepoteana.
Siku nyingi bwana sijaonekana.
Tumepoteana sana. Hali ya familia?
Nzuri tu. Kazi hapa kidogo kidogo. Yaani kuna kazi hapa imenipeleka mbio. Sijui hata wenyewe wakitokea sasa hivi nitawaambiaje. Yaani hiyo ndio maana inafanya mpaka nisiweze kuonekana jamani, marafiki wananimisi pale.
Kweli.
Niambie lakini.
Nimesema nikutembelee nikujulie hali.
Mimi niko safi. Ila unajua wewe umekuwa ndugu yangu wa karibu sana.
Kabisa.
Na pia kuna stress, kuna kitu ambacho kinanisumbua sana. Mbona mimi ukiniona hivi sasa hivi mimi nafanya kazi, mimi ni kama mwanamke, ni kama mwanaume. Yaani pale nyumbani Yule mke wangu yule aeleweki.
Kivipi?
Sijui kama wewe haya masuala ya upande wako. Sasa inabidi bwana niharakishe hapa, niende kushughulikia familia. Shughuli inakuwa ngumu sana. Ila sijui nitafanya aje kuhusu hili swala. Maana nilikuwa nafikiria nifanye kitu kibaya kuhusu, lakini naona tena yule mwanamke nampenda sana. Kwa hiyo siwezi nikafanya kitu kibaya bwana.
Kweli. Huwezi kubali kuharibu boma.
Connection yote kuhusu hilo jambo. Hilo swala. Wewe nipigie simu.
Kuna shida, si unajua watu ni kusaidiana.
Si tumetoka mbali bwana.
Watu ni kusaidiana.
Safi kabisa. Wewe shughulika, alafu mengine tutazungumzia.
Sasa shukran.
Sawa. Yanahitaji unisaidie kwa hilo swala haraka iwezekanavyo.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa sawa.
Mimi nitajua vile nitafanya, nitakuelezea baadaye.
Haya basi, mimi nakutakia siku njema.
Shukran. Si kila la heri.
Haya.
Tutaonana, nitakupigia simu.
Haya. Haya, salimia shemeji pia.
Haya. Sawa sawa, lazima.
Haya, haya.
Shukran kaka.
Haya, safi.
Haya.
Hello.
Vipi? Sasa umesemeje?
Mambo iko vile tulipopanga.
Sasa wewe si nilikuwa nishakwambia unaona pale chini hapo nyuma ya kwa hiyo posti? Nyuma yake sasa hapo kuna hiyo club hiyo.
Sawa.
Hapo hapo kwa hiyo club. Kila kitu eh? Pesa iko nimekwambia wewe ndio unachelewa kucheza bao bana. Haya, safi. Saa hiyo hiyo. Okay, fresh eh?
Angel. Toka ndo niko nilikuwa nasema.
Ndio huko.
Tony, uko vipi?
Anita mwenyewe. Mtoto umeingia? Eh?
Nimeingia.
Mambo sio mbaya.
Sio mbaya kama unavyoona.
Karibu kiti. Huyu wewe utakaa karibu na mimi. Mambo.
Poa sana.
Yeah, karibu kiti.
Asante.
Anita. Kweli nishakuamini sasa.
Umesema nani? Niamini
Eh? Yaani wewe inaonekana hata kipindi ulikuwa shuleni ulikuwa timekeeper.
kabisa.
Maana nimesema saa ndio hiyo umefika. Alafu jinsi umefanya chaguo nalo mbele mbele. Mambo sio mbaya.
Naonaje wewe mwenyewe?
Labda utakunywa nini?
Kwa kuwa niko na haraka, sitahitaji chochote kwa sasa.
Anita, unaondoka hivyo hivyo?
Naomba tu niondoke, rafiki yangu Angel, kama nilivyokueleza. Si unaona hata jina linamkaa.
Nikwambie kitu, hauhitaji kumtaja jina.
Niambie
Maana nilipomuona hivi sikuona mwanadamu, niliona malaika.
kabisa.
Hilo jina hilo umetaja linakaa kama wewe mwenyewe. Angel, pleasure, meet Tony.
Tony.
Nafurahi sana. Nafurahi sana.
Tony na Angel, naomba tu niondoke. Muda wangu uniruhusu kukaa hapa sana.
Unataka kuondoka.
Naomba kuondoka.
Lakini naahidi nitakupigia simu nikitoka hapa.
Sawa.
Kwa hiyo labda nitanunua maji hapo njiani ukienda. Mambo mengine yote mimi wasisemi.
Nashukuru sana.
Si unajua mimi ni wa kutenda.
Sawa. Sawa, mbaki salama.
Yaani we mtoto umekuwa rafiki zaidi ya rafiki.
Aya. Rafiki kweli. Aya, mbaki salama Angel, rafiki yangu.
Aenda poa, si tutaonana. Tutaongea baadaye.
Tutaongea.
Naweza tumia kama unatumia, naweza penda kutumia yako.
Nisababishe. Mama wewe utawika wewe.
Naweza penda kutumia.
Bartender, haraka chafua meza, fanya vile jinsi ambavyo na umezoea kufanya. Sasa.
Safi eh? Sasa mimi nakwambia karibu sana huu mtaa. Karibu kinywaji.
Asante. Asante sana.
Tachia kinywaji changu.
Cheers.
Jamani we mtoto unakaa fundi basi. Kamata kinywaji. Hatujaongea hilo. Lakini bado acha nikuhakikishie kwamba kwangu mimi sioni hilo likiwa tatizo kubwa sana.
Hai, kwenda na mke wa mtu si tatizo kwako.
Maana wacha nikwambie. Hii dunia ina shida, lakini kuna njia moja tu ya kutatua shida.
Yaani
Ukiwa na hizi utatatua kila kitu.
wanaume kweli ni wallet.
Kama hizo ni zile by the way. Hiyo sio pesa ya mtu kama mimi kubeba, ni change nilirudishiwa hapo nje. Kuna kitu nilienda kununua nikarudishiwa. Anyway, Bondeni, wacha nikufahamishe kwamba kuna majumba yamejengwa pale gorofa zina metameta mpya mpya.
Ah?
Nimeanza maendeleo Bondeni miaka 2 ambayo tumemaliza sasa. Hizo trekta unaona zikipita hapo zinatifua tifua vumbi, zinafanya nini? Vijana wengi wako pale wanafanya kazi karibu siku moja na ajiri watu karibu 200. Hiyo yote ni kazi yangu.
Usinishtue. Unataka kumaanisha kokote ni kwako?
Kazi hapo nataka kufanya maendeleo huo mtaa.
Aki uko na pesa. Unatoa wapi hizi pesa?
Usijali, usijali. Sasa kile kitu ambacho kimefanya nikatafuta mtu kama wewe. Unajua duniani mnapoishi ni vyema kutafutia mtu. Unanielewa? Na sio kutafutia watu. Yaani kusonga.
Ah, niko na salonist wangu tu.
Kweli?
Huko area yenye naishi.
Umeajiriwa?
Ah.
Sijaajiriwa? Huyo jamaa umetaja huyo sihitaji tena kukumbuka, sijui ulisema umeolewa sijui, lakini kuna jamaa umetaja. Yeye ndio ufanya hii kazi.
Yeye anafanyanga hii kazi yangu.
Basi kiwango chake bado kiko chini kidogo, maana hizi sio nywele mimi naweza kubali in fact tukitoka hapa ule muda ambao niko nao hapa nataka kutumia wakati wangu nihakikishe kwamba leo unalala na hairstyle mpya.
Yako down. Maajabu haya. Naweza taka sana.
Kwa sababu najua ni kwa nini nimefanya hivi. Sitaki ukauke koo. Najua vile vizuri utunzwa. Na chochote kile unakiona kule njiani kiaelea, jua kimeundwa.
Eh.
Kwa hiyo mimi naomba nikufahamishe kwamba kipindi tu nimefika hapa, hata sikuwa nimeona, nimehisi ni kama niko ndani ya jumba fulani linapeperusha upepo unanizunguka hivi. Yaani nilihisi karibu kila kitu ambacho kilikuwa karibu na mimi kimebadilika.
Ai, kweli. Hata unafanya ni blush.
Mimi sasa nakuambia kitu ambacho kimetokea na nataka nikwambie wakati umeingia hapa nahisi tayari kuna vitu ndani mwangu vimeanza kubadilika.
Wa, hata mimi nimefurahia sana kukujua.
Naomba nikufahamishe kitu kimoja. Sitakuruhusu urudi kwa mumeo.
What?
Unaogopa?
Huoni balaa? Sema balaa sasa.
Naogopa nini mimi?
Uogopi?
Unajua siku zote mtu mwenye pesa zake ana haki zake.
Ule mjamaa anakuambia ni mnoma atakupunda.
Unoma wake atauleta, atapigana karate, lakini atapigana kihela. Sasa nafikiri nataka tuharakishe kwa sababu si nimekuambia hii hairstyle lazima ibadilishwe kesho asubuhi, kwa sababu nimekuuliza kama tunaweza tukatoka na wewe.
I can't wait.
Nataka tutoke. Mimi nimekuambia mara mingi sikai hapa, niko nje.
Sawa.
Kazi zote zinafanyika hapa ni watu ninatuma kufanya kazi. Kwa hiyo ninaporudi kule tunaenda, nataka uanze, uko na masaa 24. Unipe jawabu lako.
Sawa sawa.
Namba yako ya simu nilishapewa.
Haya, uko nayo already?
Nakwambia Anita, nikiwa na yeye maisha yangu hapa bondeni, yani sijui nisemeje, sina mfano. Labda waiter, bartender, njoo.
Yeah.
Sasa bili yetu inakuja pesa ngapi?
Ngiri moja.
Kuna uwezekano mtu alipe na card?
Ni sawa.
Uko na swipe?
Haya, sasa hii ni kadi yangu ya malipo, siku zote huwa silipi nikitumia pesa.
Wa? Maisha ndio haya sasa.
Fanya vile unafanya wakati wote.
Sawa basi, wewe fanya hivyo maana bwana kazi inachelewa. Haya basi nashukuru. Harakisha bwana, harakisha, unajua hii kazi inahitajika kufika kesho saa 8. Kwa hiyo fanya kilicho sahihi. Haya sawa. Haya. Haya. Shemeji niambie, nakuona.
Mi shemeji, nimeona nipitie nikuambie maneno yenye ulikuwa umeniambia kuhusu dada yangu. Mimi nimeenda kwa dada yangu, nakwambia shemeji, yenye nimeona hadi siamini ni dada yangu. Yaani dada yangu mimi. He, maneno yenye uliniambia kwa kweli naona mimi ni ukweli.
Kwani amefanya nini?
Yaani shemeji, mimi nakwambia, nilipofika humo nyumbani kwako, yaani dada yangu kanifukuza, yaani kakataa kunielewa. Hata hajanisikiza hata kidogo.
Sasa hivyo ndivyo dada yako yupo. Yaani dada yako hizi siku mbili tatu hivi haeleweki. Ndio maana nikaamua nikupigie simu, ikiwezekana umuongeleshe wewe kama dada yake. Kama atakusikia sawa. Maana unajua mimi sasa hivi nahitaji kushughulikia mambo ya kazi na wao pia nafikiria jinsi ambavyo wanaishi, unaona? Lazima nishughulikie mazingira ya nyumbani na pia kikazi nahitajika. Si muda ambao natoka hapa naanza kushughulika mtoto atafanya na atakuwa namna gani, yuko msafi, unaona? Inanipatia uzito sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nikwambie dadako yuko hivyo na jinsi ulivyoenda ukajionea ni vizuri maana umemuona. Nilikuwa nafikiria nimfanyie kitu kibaya lakini nikaona pia tumezaa na yeye na tumetoka mbali. Ila hilo swala wewe lisikujalishe maana nalitafutia ufumbuzi sasa hivi.
He, mi shemeji, hope hautafuti kitu mbaya kuhusu dada yangu juu pia wewe unajua dada yangu hako hivyo. Amebadilika, mi naona kuna kitu si mzuri kwa dada yangu.
Ni sawa, unajua binadamu hawana nini, binadamu wanafanya mistake, unaona eh? Kwa hiyo kuna vitu vinajitokeza lakini nitashughulikia mimi mwenyewe. Nitashughulikia, usijali. Sawa sawa.
Sawa shemeji.
Sawa, wewe usijali, usihofu, nitashughulikia hilo. Sasa sijui kinywaji, kahawa.
Aya. Mi niko hapana, niko sawa.
Ah bwana, wewe ukiingia nyumbani hapa unajua hapa sisi bwana tumezoea.
Mi acha niondoke, naomba kuondoka.
Ah. Aya, wewe fika nyumbani salama, salimia mama. Sawa sawa.
Aya.
Aya, usalimie.
Waiter, leta Guinness.
Fanya uamuzi wako.
Sina budi. Inabidi.
Anita, nakwambia umeamua kuniua.
Nasikia na masikio yangu hiyo.
Lakini zaidi ya yote, sasa siku kama ya leo inakuwaje?
Nasikia.
Oya, DJ, nipe kitu bana. Na nyinyi mchape maji mama. Chafua maji, charaza maji kabisa. Yaani nataka leo, eh? Lakini kuna kitu kuniambia.
Nini?
Unazaliwa siku gani?
Mimi December 14.
Nasikia sasa?
Nasikia.
Kati ya zile habari nilikuwa nasubiri kusikia masikioni mwangu. Sikutaka kukuuliza hilo. Hebu tangu tukutane na wewe ama tangu Tony akutane na Angel, I have my own experience. Sasa labda wewe uniambie ni nini kimegeuka maishani mwako?
Tangu nipatane na wewe maisha imekuwa poa haki.
Imekuwa nzuri, inapendeza.
Na enjoy sana.
Njoo mama. Mama. Anita, jishatue mama, chapa maji.
Haya.
Hii party kama sio wewe singeyaona haya.
Haingeyaona haya kweli naona.
Njoo, njoo mama. Haya. Mama, niambie sasa, labda uamuzi ni upi?
Mimi niko sawa.
Tunaondoka na wewe, hamna shida.
Hamna shida.
Mzee,
Si mzee, kumfurahisha tu kidogo. Si bora asijue ama
mimi niko tayari kuondoka na wewe wakati wowote ule. Anita hapa utalinda mali.
Tutalinda mali, hamna haja ya ushinde ukijipa mawazo.
Chapeni maji. Wacha nikwambie kitu kimoja.
Chape.
Tangu Angel ulipoingia katika maisha yangu, nimekwambia mambo yamekuwa yakienda. Kila ninapojaribu kufinya hivi kinaenda. Lakini sasa shida nimepata ni moja.
shida gani tena?
Usingizi mwenzako sina.
Unakosa usingizi kweli?
Tony.
Ama tu ni msaa hivi.
Nasema ukweli, maana kila ninapoenda kuweka kichwa chini umefika. Lala kidogo umefika.
That's love, man.
Sijali. Sijali. Nikiguza kiatu jina lako linasikika. Nikiguza simu yangu jina lako linasikika. Sasa naweza sema sina budi kukuoa
Serious.
ili nikufanye uwe mke.
Baba. Mambo. Kuja hapa kifaranga changu. Sasa mamako amekuwa mamako. Kazi ni kutembea. Wewe umejibakishia kule?
Nimejibakishia.
Sawa sawa, haina issue basi.
Karibuni.
Baba. Nataka utafune. Tafune. Keti ukule. Tukule. Sisi tunajulia tu, si ndio? Shika sana. Ni tamu. Au mama nadhani mimi naweza nikampembeleza, eh? Sisi tunatafuna, si ndio? Tunatafuna unakuwa mzee, si ndio? Unataka kuwa na nguvu kama mimi. Tafuna baba, tafuna.
Usaidie nini?
Hivi wewe mwanamke nikuulize. Anita, kwa nini unapenda kuharibu ndoa za wenyewe?
Kivipi?
Niko hapa kwa lengo moja tu. Nimekuja kukuonya ukome kutembea na mke wangu. Umesikia? Ule hapa mnafanya kwa klabu wapi pale mnapita? Yaani nitakutifua wewe.
Naomba unikome. Usichokoze akili zangu.
Nitakutifua wewe. Una nini wewe mjinga kabisa, maskini kubwa?
Usichokoze akili zangu.
Ni
Niangalie mwanaume kutoka chini mpaka juu.
kutoka chini mpaka juu wapi maisha ya kuhangaika umaskini tupu, malaya mkubwa wewe.
Niangalie maskini gani unaona hapa?
Nimekuambia hivi, wewe nisikuone na mke wangu tena.
Maskini gani unaona hapa?
Shika adabu yako wewe mwanamke.
Jiheshimu wewe mwanaume, jiangalie.
Aya tena kama utasikia basi utalikuta lako, mjinga wewe, maskini namba.
Pumbafu wewe. Utaona mwenyewe.
Mjinga kabisa wewe. Nimekuambia hivi tena, tena nikurudie.
Nenda zako.
Usikanyage, nisikuone na mke wangu wewe.
Nafahamu njia unayopitia iko wazi.
Umesikia? Mjinga kabisa.
Njia ambayo umepitia iko wazi.
Wewe nimekuonya, nikikuona tena shauri yako.
Naomba utoke. Pumbafu wewe.